Sema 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 sema.
Hapa Kawe uchi natembea.
Mchezo wa mpira wa miguu ulianza takribani kati ya karne ya pili mpaka karne ya tatu huko nchini China. Mchezo huu umejizolea umaarufu mkubwa na kuwa ni chanzo cha kipato kwa watu wengi. Mpira wa miguu ni mchezo unaopendwa na watu wengi duniani. Inakadiriwa kuwa mchezo huu una mamilioni ya mashabiki kote duniani. Kumeshuhudiwa mashabiki wa mpira wa miguu wakijitoa kwa dhati kushabikia timu zao. Jambo hili linawagharimu pesa, muda pamoja na uhai wao pia. Ushabiki wa aina yoyote si dhambi, na shabiki halisi wa mpira wa miguu kuvua nguo uwanjani, kutoa ahadi ngumu, kupiga kelele za kushangilia sio jambo la aibu. Kwa hakika katika maisha ya kawaida pia ni muhimu kutokuona aibu katika kutekeleza mambo mbalimbali ili kufanikiwa. Imekuwa ni kawaida kwa mashabiki wa mpira wa miguu kuweka ahadi ya kwamba nikifungwa navua nguo hadharani, au nikifungwa nikatwe mkono au mguu. Wengine hufika mbali zaidi kwa kusema kuwa nikifungwa basi nipo tayari kuweza kuikana dini yangu, kama shabiki huyu wa Simba aliyeweka tambo kabla ya mechi ya Simba na Yanga.
Sema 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 sema.
Hapa Kawe uchi natembea.
Umesema? Umesemaje Majagi unasema?
Nirekodi, nasema hivi, Yanga akimfunga Simba natembea uchi Kinondoni Kawe, sawa.
Eh, unasema? Eh. Aha. Aha. Aha.
Nampa talaka mke wangu, sawa, alafu naukana Uislamu.
Aha. Aha. Una uhakika?
Yeah.
Tarehe 8.
Ukitaka tukaandikishane na hapo video chukua rusha. Mimi ndo nimesema hivyo.
Haina shida. Haina shida.
Ahadi hizi ambazo ni ngumu kutimizwa zinaweza kumwathiri vipi mtu huyu? Je, baada ya matokeo kuwa tofauti, mtu huyu atalazimika kuweza kubaki na msimamo wake aliouweka?
Kwamba katika vijana au watu wazima wanapokaa pamoja huwa kuna maswali mbalimbali wanaulizana, lakini pia hata hufikia kuweka nadhiri. Kwa mfano katika habari hizi za michezo, hasa katika vilabu vikubwa kati ya Simba na Yanga, wako waliosema kwamba lau kama Yanga atafunga basi mimi ninaukana Uislamu, lakini mwingine anasema kama Yanga atafunga basi na mke wangu itakuwa ndo talaka ya mke wangu. Katika Uislamu maneno kama haya hayaichukuliwi kwamba ni maneno sahihi. Nadhiri kama hizi katika dini ya Kiislamu huwa hazithibitishi kwamba ni nadhiri. Nadhiri ni jambo la wajibu kutekeleza, lakini kwa masharti isiwe katika haramu au katika mambo ambayo ya laghun. Mpira ni laghun. Kwa hivyo kusema mtu kwamba lau kama Simba atafunga au atafungwa basi mke wangu itakuwa ndo talaka yake, hiyo haikubaliki kabisa kabisa katika sheria kwamba ati mke wake ndo ameachika, au akisema kwamba itakuwa ndo naukana Uislamu, huyu bado atabakia kuwa Muislamu na dini yake itakuwa sahihi. La msingi kwa mtu huyu, kwa sababu hiyo kauli yake sasa na kiapo, kwa sababu ameapa na kiapo kama hichi cha laghu sheria hakiitambui. Mungu anatuambia la yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, kwamba Mwenyezi Mungu hakuadhibuni nyinyi kwa yamini za porojo. Porojo, mko katika zogo, mpirani, ngomani, mkasema maneno kama hayo, yamini yako haikubaliki wala haihesabiwi kwa mujibu wa sheria. Na hata kama utaweka nadhiri kwamba nikifungwa mke wangu kaachika, mke atakuwa bado hajaachika, bado atabakia kuwa mke wako. Lakini sasa kwa kuwa umetoa kauli, kuna kafara ya maneno hayo uliyofanya. Anatakiwa amwache huru mtumwa aliokuwa muumini, kama wakati ule kulikuwa kuna watumwa, kwa maneno yake hayo, ili arudi sahihi katika imani yake. Sheria imemtaka kwa kuwa ni kauli kaitamka akiwa na akili yake timamu, basi anatakiwa amwache huru mtumwa lau kungalikuwa kuna wakati wa kuacha huru. Lakini kwa bahati mbaya wakati huu sio wakati wa kuacha huru, kwa sababu hakuna watumwa katika dunia hii. Kwa hivyo anachotakiwa afanye nini? Huyu anatakiwa afunge siku 3 au amwachie awalishe maskini 10 au awavishe maskini 10. Akishindwa yote hayo mawili, kuwalisha maskini 10 au kuwavisha maskini 10, atatakiwa afunge siku 3, na hiyo itakuwa ndo kafara, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, dhalika kafaratun liaimanikum, hizo ndo kafara za yamini zenu. Kwa hivyo niseme Katika nadhiri ile, nadhiri ile haikubaliwi, kwa sababu katika nadhiri kuna sharti iwe nadhiri yenyewe iwe ya halali, iwe ya kisheria.
Je, wewe ni shabiki wa mpira wa miguu na una maoni gani kuhusu ushabiki huu wa kuweka ahadi ambazo ni ngumu kutekelezeka? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.